Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena Jumapili ya leo. Tuna somo jingine linalosema tahadhari juu ya kipindi hiki ambacho wengi hujipambanua kuwa ni watumishi wa Mungu. Somo linasema tahadhari juu ya kipindi hiki ambacho wengi hujipambanua kuwa ni watumishi wa Mungu. Nitamwomba Mungu. Baba, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Asante kwa neema tena nyingine ambayo umeendelea kutupa Bwana. Si kwamba kwa matendo yetu, lakini ni wewe tu umetupa kuingia siku hii nyingine ya leo na kutupa wakati mzuri wa kujifunza tena neno lako Bwana Mungu mwenye nguvu. Tusaidie sote tunapoenda kutafakari neno lako, na Roho yako Mtakatifu amsaidie hata msikilizaji pia Bwana akaweze kuelewa na kujifunza vyema kwa habari ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwa hiyo somo letu la leo linasema tahadhari juu ya kipindi hiki ambacho wengi hujipambanua kuwa ni watumishi wa Mungu. Sote tunajua kuwa kipindi na majira haya, kila kona, kila mahali kuna watu wengi ambao wakijulikana kuwa ni watumishi wa Mungu. Na tangu zamani hata sasa kumeendelea kuwa na imani nyingi tofauti tofauti, na kati ya hizo nyingi zikijipambanua kuwa zimejenga msingi wake katika Mungu huyu wa kweli, Mungu muumbaji, na huku wengine waliopotoka wakijua kabisa kuwa wamepotoka, na wamepotoka kwa sababu zao wenyewe au maslahi yao wenyewe, au wengine wasijue kabisa kuwa wamepotoshwa. Kwa kuna waliopotoka na kuna walio wa kweli. Kwa tuna watumishi wengi sana ambao wao wanajipambanua kuwa ni watumishi wa Mungu. Sasa tutatambuaje kuwa wapi ni watumishi wa Mungu kweli na wapi sio watumishi wa Mungu kweli, ili kwamba tuweze kuwa na tahadhari hiyo kwa kipindi hiki ambacho watu wengi hujipambanua kuwa ni watumishi wa Mungu. Sehemu ya kwanza nitazungumzia kidogo kwa habari ya Injili. Alafu sehemu ya pili tugusie sehemu nyingine kidogo. Yohana sura ya 14 na mstari wa 12. Yohana 14:12, Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu anasema maneno hayo kwamba kwa sababu yeye muda wake wa kwenda mbinguni, wa kurudi mbinguni umefika, umewadia, kwamba sasa anaacha jukumu, anaacha maelekezo kwa wanafunzi wake, kwa wale waliomwamini ambao sasa wanabaki hapa duniani. Anawaambia hivi, yeye aniaminie mimi, kwanza sharti ni kumwamini yeye Kristo. Kwa hiyo yeye anayemwamini Kristo, kazi ambazo anazifanya Kristo, mtu huyo anayemwamini Kristo na yeye atazifanya. Lakini Yesu anaendelea kusema namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa sababu Yesu anaenda kwa Baba. Kwa hiyo kazi hizo zote zinafanyika kuelekea kwenye kusudi moja. Hizo kazi ambazo Yesu alizifanya na ambazo akasema anayemwamini Yesu atazifanya kazi hizo namna kubwa kuliko hizo. Kazi zote hizo zimeelekea kwenye kusudi moja, yaani kusudi la wokovu, kuleta wokovu, kumfanya mtu aokoke, aokolewe, aliyepotea arudishwe tena katika ushirika na Mungu. Linaweza likafanyika hili, labda Yesu alihubiri Injili. Lengo ni kuleta wokovu, kumfanya mtu aliyepotea kurejeshwa tena katika uhusiano na Mungu, shirika na Mungu. Labda alifanya miujiza, aliponya. Lengo la yote hayo ni kuwafanya watu warejee kwa Mungu. Kwa hiyo kila kazi na kazi zote alizozifanya Yesu ni kazi ambazo zina lengo moja, kuleta wokovu, kuwafanya waliopotea wageuke. Kwa hiyo ndilo kusudi kubwa lililomleta Yesu ulimwenguni, kumwokoa mwanadamu, kuokoa wanadamu na dhambi zao. Yaani kazi hizo zote zimetanguliwa na kazi ya kwanza, kazi ya Injili, kueneza Injili, Injili ambayo ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 18, Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta Moja, kuwahubiri maskini habari njema. Maskini maana yake wanyenyekevu, na habari njema yani neno la Mungu. Akaweka kituo hapo. Akaendelea tena, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Kwa hiyo Yesu akafungua gombo la chuo, akafunua kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza. Nabii Isaya alipokuwa akitabiri kwa habari ya Yesu atakayekuja, maneno yale ambayo atakapokuja huyo Yesu atayasema. Kwa hivyo, kwa sababu Yesu sasa amekuja duniani na yeye ndiye ambaye analeta wokovu, na yeye ndiye ambaye amekuja kuasisi injili hii, injili inayoleta wokovu, ambaye amekuja kufa kwa ajili ya waliopotea, kuturejesha katika uhusiano tena na Mungu. Basi akafungua gombo la chuo, akaanza kusoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta, moja, kuwahubiri maskini au wanyenyekevu habari njema au neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio jambo la kwanza lililomleta Kristo kufanya, kuhubiri habari njema kwa ajili ya wokovu, kwa sababu habari hii njema ndio Injili, na Paulo anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo Yesu alifanya miujiza, alifanya kazi zingine mbalimbali, lakini kazi ya kwanza ambayo ilikuwa inaleta wokovu ilikuwa ni Injili, habari njema, kwa sababu Injili ndio uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Sasa tena Yesu huyu alianza kuhubiri Injili hata kabla ya kuchagua wanafunzi wake. Kwa hiyo alianza kufanya kazi ya kuhubiri Injili kabla hajatafuta watu wa kusaidiana nao, kabla hajatafuta watu wa kuwaachia jukumu hili atakaporejea mbinguni, watu ambao watawafundisha namna ya kuenenda, namna ya kueneza Injili, namna ya kufanya kazi ya ufalme. Kabla hajawatafuta hao, kabla hajawachagua hao, Yesu alianza kuhubiri Injili mwenyewe. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa jambo la kwanza Yesu ambalo alianza kulifanya alipoanza kazi yake rasmi, alipotimiza umri wa miaka 30 kwa utaratibu na desturi za Israeli, basi akaanza kuhubiri Injili, na aliendelea na alianza kwa kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kabla ya kuanza kufanya miujiza ya kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa, kuponya vipofu na kadhalika, kufufua wafu, Yesu jambo la kwanza alianza kufanya ni kuhubiri Injili, kusema neno la Mungu, habari njema, na kuambia watu watubu. Injili ya kweli inamsaidia mtu arejee kwa Mungu, inamsaidia mtu aliyepotea atubu, ageuke, amrudie Mungu tena. Alikuwa anafanya mambo yake ya ajabu, alikuwa anatenda dhambi, alikuwa anafanya mambo yasiyofaa, basi aachane nayo, atubu, ageuke, amrudie Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza, mambo mengine yanafuata. Mstari wa 18 unasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. 19, akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ukiruka mstari wa 23 anasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote. Jambo la kwanza, akifundisha katika masinagogi yao. Jambo la pili, na kuihubiri habari njema ya ufalme. Jambo la tatu, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kwa Yesu akizunguka katika Galilaya yote, kando ya Galilaya kando ya Galilaya yote, akaingia kwenye masinagogi, aliendelea kufundisha. Kabla ya kufanya miujiza, Yesu alifundisha. Kabla ya kufanya ishara, Yesu alifundisha. Na ndio maana Biblia inazungumza kwamba watu walivutiwa na mafundisho yake, walitamani kusogea na kumsikiliza, kwa sababu mafundisho yake yalikuwa ni mafundisho ya tofauti, yaliyogusa na kushika na kukamata roho za watu, mioyo ya watu. Watu Walikuwa na shauku ya kuendelea kusikiliza mafundisho ya ajabu. Wakamuita mwalimu mwema. Ndio maana wakamuita mwalimu mwema, kwa sababu alikuwa anafundisha mafundisho ya ajabu kabisa. Kwa hiyo akaingia kwenye masinagogi yao huko Galilaya akihubiri habari njema ya ufalme. Jambo la kwanza kabisa. Na baada ya kuhubiri, Biblia inaendelea kusema na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kwa jambo la kwanza katika kazi nyingi ambazo Yesu alizifanya, kazi ya kwanza ilikuwa ni kuhubiri Injili, ilikuwa ni kufundisha kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya Injili iletayo wokovu, ni kufundisha habari njema. Uponyaji ulifanyika, miujiza ilifanyika. Ni kweli Yesu aliifanya, lakini vilifanyika vikitanguliwa kwanza na kufundisha na kuhubiri habari njema ya ufalme. Hiki ndicho hutangulia. Roho ni bora kuliko mwili. Utu wa ndani ni zaidi sana kuliko utu wa nje. Injili inabadilisha utu wa ndani. Utu wa ndani, miujiza na ishara sana vinashughulika na utu wa nje. Kwa hiyo Yesu alikuja akaanza kwanza na injili ambayo inabadilisha kwanza utu wa ndani. Baadaye ndio vinafuata vitu vya nje, kwa sababu ameleta uzima wa ndani wa roho, uzima ambao ni uzima wa milele. Kwa hiyo vyote tunavihitaji. Uponyaji wa roho, yani utu wa ndani tunauhitaji, na uponyaji wa mwili, utu wa nje tunauhitaji kabisa. Lakini uponyaji wa roho kwanza kabla ya ule wa mwili ni bora zaidi. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16, Paulo anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo utu wetu wa ndani unafanywa upya. Huu ni kipaumbele, na injili ndio inahusu, inagusa, inadili, inabadilisha utu wa ndani. Utu wa nje huu ni sawa kwa sababu tunauhitaji, ndio tunahitaji afya njema, lakini unachakaa, huu mwili unachakaa na tutauacha. Huu ni mavumbi, lakini utu wetu wa ndani utabadilishwa, ndio ambao utapokea uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa utu wa ndani, uzima wa roho ni bora zaidi kuliko uzima wa mwili. Ni bora zaidi. Kama unaumwa, umemuomba Mungu kwa muda mrefu na haujapona. Wengine wanakufa bila kupona kabisa. Sikiliza nikwambie kitu. Roho ni zaidi kuliko mwili. Uzima wa roho ni bora zaidi kuliko wa mwili. Yaani usifikie hatua ya kumwacha Mungu kwa sababu ya mwili tu. Kamsome Ayubu utaelewa anasema nini. Wengine wanaweza wakasema Ayubu ni kweli aliumwa, lakini basi baadaye alipona, basi akaendelea kuishi, akarejea na afya njema na Mungu akaendelea kumbariki. Ni kweli, lakini Ayubu hakumkosea Mungu kwa sababu ya mwili ule. Mtu mwingine unaweza ukaona umeumwa kwa muda mrefu, umeugua kwa muda mrefu, umepata shida za mwili kwa muda mrefu. Usimwache Mungu kwa sababu ya hilo. Tunza roho yako, uhusiano wako na Mungu, kwa sababu uzima wa roho ni zaidi, ni muhimu, ni bora zaidi kuliko uzima wa mwili. Sasa jiulize, ukimwacha Mungu sababu ya ugonjwa, nani mwenye hasara zaidi? Au je, unaenda wapi? Kwa sababu wewe utakuwa na hasara ya roho yako. Utakuwa na hasara ya kuipoteza roho yako. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Mtume Paulo anasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa Injili ni uwezo wa Mungu unayeleta wokovu. Ni kitu cha kwanza ambacho Yesu alikitumia, ni kitu cha kwanza ambacho Yesu alikifanya, ni kazi ya kwanza ambayo Yesu aliifanya, kueneza habari njema ili watu waokoke, kwa sababu Biblia inasema au atazaliwa mwana utamuita Yesu, maana yeye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa kitu kilichomleta Yesu ni wokovu. Kwa hiyo lazima aanze na Injili, kwa sababu ndiyo inayoleta wokovu, na huu wokovu ni kwa kila aaminie. Kwa hiyo mtu inampasa aamini. Sasa hawezi kuamini kitu ambacho hajakisikia bado. Kwa lazima injili ihubiriwe ili watu wasikie, na wakisikia wanaamini.
Kama ni kwa kila aminie, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi inatupasa sisi tunaomjua Kristo, tulio na Kristo, tuwaeleze wao wasio na Kristo habari njema za huyu Kristo. Kwa hivyo waisikie, wasikie, imani ijengeke ndani yao. Baada ya kuipokea hiyo injili, wapate wokovu, waokoke. Kwa hiyo lazima wasikie kwanza injili ambayo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, alafu waamini. Na hiyo imani chanzo chake ni kusikia. Baada ya kusikia waamini, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Sasa wameshasikia neno la Kristo, wataamini na watapokea wokovu. Kabla ya miujiza, kabla ya kufanya kazi zingine, kazi ya kwanza ya kipaumbele ya kuanza nayo, ya kutangulia nayo ni injili kwanza. Na ndio maana watumishi wa Mungu wa kweli, walioitwa kweli na Mungu, utawatofautisha kwenye dhamira yao, yani motive behind, kile kinachowasukuma kuhubiri injili. Je, ni miujiza? Je, ni pesa? Au je, ni watu kuokoka? Yani utu wa ndani, utu wa ndani wa mtu kubadilishwa. Je, ni roho ya mtu kunusurika? Je, ni mtu kusaidiwa kwamba roho yake iepushwe na mauti? Au ni namna gani nyingine? Kama mtu anayejulikana kuwa ni mtumishi wa Mungu hafanyi kazi ya kuwafundisha watu neno la Mungu, kitu cha kwanza. Kama hafanyi kazi ya pili, kueneza injili, kuhubiri habari njema zinazobadilisha utu wa ndani wa mtu, zinazoleta wokovu, zinazompa mtu huyo neema ya kumkaribia Mungu. Kama hafanyi kazi ya kumsaidia mtu kuwa na ushirika na Mungu, kumsaidia mtu kuleta masamaha ya dhambi, tumaini jipya na kupokea ahadi ya uzima wa milele, yaani kuwa mrithi pamoja na Kristo. Kama mtu ambaye anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu hafanyi mambo hayo, hafanyi kazi hizo, basi kuna mashaka juu yake mtu huyo. Yaani kama hajajikita kueneza injili, habari njema za Yesu, kuhubiri habari njema ili mtu abadilishe utu wa ndani, zina habari zinazoleta wokovu, habari zinazoleta ushirika na Mungu, habari zinazompa mtu huyo neema ya kumkaribia Mungu, zinazoleta masamaha ya dhambi, habari zinazompa mtu tumaini jipya, habari zinazompa mtu kupokea ahadi ya uzima wa milele. Kama mtu hajajikita, kama mtumishi wa Mungu mhubiri hajajikita kufanya hayo, basi nina wasiwasi mkubwa sana na nina mashaka makubwa sana juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia pia kazi ya kwanza ya mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, ni kuwaeleza wengine habari za ufalme wa Mungu, habari za neema hii ya wokovu. Agizo linalotolewa mwisho mwisho, maana yake fanya yote, lakini zingatia sana hili. Yaani hili ni la kipaumbele zaidi, la kwanza. Yaani kila mmoja wenu alifanye. Ni msisitizo, jambo linalotiliwa mkazo mwisho mwisho, kwamba ni kweli tumetoa maagizo, tumekupa maelekezo mengi huko kwanza, lakini kipindi hiki tunachoachana usisahau hiki. Yaani unapewa agizo la mwisho mwisho ili usilisahau. Ni msisitizo, ni kipaumbele. Sasa kwenye Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 16, pale kuna agizo kuu ambalo Yesu aliliacha kwa kanisa, kwa wanafunzi wake. Mstari wa 16 Biblia inasema, na wale wanafunzi 11, ukimtoa Yuda ambaye alikuwa ameshajinyonga baada ya kumuuza Yesu na baadaye alijinyonga. Biblia inasema mstari wa 16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyouagiza Yesu. 17, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19, agizo linaanzia hapa. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kitu kikubwa cha kwanza, basi enendeni. Hakuwapa uchaguzi, aliwapa agizo, aliwatuma akawaambia basi enendeni mkafanye nini? Mkawafanye mataifa Yote kuwa wanafunzi, kwamba mkawafundishe, mkawafanye kuwa wanafunzi, kwamba yale niliyowafundisha mimi na yale ambayo Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atawafundisha, basi mkawafundishe mataifa. Anaendelea anasema, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu anatoa maagizo kwamba wanafunzi wake wamepaswa kuenenda kwa mataifa yote, kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, lakini pia na kuwafundisha kuyashika yale yote Yesu aliyoamuru. Agizo kuu hili pia linapatikana kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 15 na kuendelea. Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hili ni agizo la mwisho mwisho kwamba msilisahau hili wanafunzi wangu, kanisa msilisahau hili, kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 20 Biblia inasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Nitarudia mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Kitu cha kwanza hicho. Na kitu cha pili, na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo baada ya Yesu kupaa, akawaambia kwanza wakae Yerusalemu wasitoke mpaka watakapopokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Wakakaa pale kwenye nyumba ya mama yake Yohana Marko, kwenye chumba cha juu kule gorofani. Wakasubiri mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka. Aliposhuka basi wakaanza kueneza Injili. Kwa Biblia inasema wakahubiri Injili kote kote, na Bwana akatenda kazi pamoja nao. Kwa kitu cha kwanza wanafunzi wa Yesu walichoanza kukifanya kabla ya kufanya ishara na maajabu na miujiza, walianza na kuhubiri Injili kote kote. Na Biblia inaendelea kusema mstari wa 20b anasema, na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa maana nyingine neno lilitangulia, alafu likathibitishwa kwa ishara. Kwa kitu cha kwanza cha mtumishi wa Mungu, cha mhubiri, cha mtumishi yeyote wa Mungu anayejipambanua au ambaye anajulikana kwamba ni mtumishi wa Mungu, kitu cha kwanza ni kuhubiri Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, ni kuhubiri habari njema. Ishara na miujiza ni baada ya kuhubiri habari njema. Hizo ishara zinalithibitisha neno. Hatutangulii na ishara, hatupigi mbiu kwa habari ya ishara, hatualiki watu kuja kuponywa, hatualiki watu kuja kufunguliwa, ila tunawaalika watu kwa ajili ya kuja kupata uzima. Na katika kupata uzima huko watakutana na nguvu ya Mungu, watapokea uzima, wataponywa magonjwa, watafunguliwa, watawekwa huru, watawekwa huru mbali na kila aina ya uonevu wa Ibilisi. Kwa kitu kinachotangulia ni hii Injili, ni kuhubiri Injili. Ishara ni baadaye. Tena hizo ishara zinakuja baadaye kulithibitisha neno lililokwisha kutangulia. Kwa hivyo neno la Mungu, Injili, ni kitu cha kwanza. Ishara ni kitu kinafuata baada ya neno. Neno ambalo ndilo linaloleta uzima ndani ya mtu, linalombadilisha mtu utu wake wa ndani. Mwanzo wa kanisa kuanza kufanya kazi rasmi pale baada ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, cha kwanza kufanyika kinapatikana hapa. Cha kwanza kufanyika kabisa kanisa lilipoanza kufanya kazi rasmi hapa duniani, kitu cha kwanza kufanyika, kufanywa na kanisa kinapatikana hapa kwenye Matendo sura ya 2 na mstari kuanzia mstari wa 37. Biblia inasema hivi: Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38 Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu alipowashukia kanisa, Roho Mtakatifu alipowashukia watakatifu wale walipokusanyika kwenye chumba cha juu cha nyumba yake mama Yohana Marko pale Yerusalemu, Roho wa Mungu akashuka, watu wakanena kwa lugha usiku wote hata asubuhi. Basi watu waliokuwa nje wakawashangaa walivyokuwa wakinena kwa lugha, kwa sababu Roho wa Mungu aliwasaidia kunena kwa lugha za mataifa mbalimbali. Watu waliokuwa wakiishi mahali pale Yerusalemu walikuwa ni watu wa lugha mbalimbali. Kwa walishangaa hawa kanisa wanaongea lugha zao ambazo hawakuzijua hapo kwanza, hawakuzijua hapo kabla, lakini imekuwa tu siku hiyo basi wanazinena kwa mara ya kwanza. Ikawa ni ajabu, lakini watu wengine wakadhihaki, wakasema hawa watu wamelewa hawa. Sasa Petro akatoka akasimama. Petro alikuwa ndio mtu wa kwanza tangu kanisa lianze kuhubiri Injili, kusema kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ndio akawaambia haya maneno. Akawaambia hayo maneno. Sasa walipoyasikia hayo maneno, mstari wa 37, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni. Injili ya kweli ya Yesu Kristo inamsaidia mtu utu wake wa ndani kubadilishwa, kugeuzwa, kumgeukia Mungu, kupata uzima, kurejeshwa katika uhusiano mzuri na Mungu. Unamfanya atubu, ageuke, aache njia mbaya, amgeukie Mungu. Ndio maana hata Petro alisema tubuni. Hata Yohana Mbatizaji kabla ya Yesu kuanza huduma, Yohana Mbatizaji akamtengenezea njia Yesu, akaandaa njia ile ambayo Yesu atakuja kupitia hapo. Yohana akawa anasema tubuni, tubuni, tubuni. Na Yesu Kristo alipokuja kwanza kuhubiri Injili, neno la kwanza akasema tubuni, tubuni. Na Petro kanisa lilipoanza akaanza kusema neno tubuni, tubuni. Kwa hiyo Injili inamfanya mtu atubu, ageuke, aache njia mbaya, amgeukie Mungu. Mambo hayo ya miujiza na ishara yanafuata baadaye. Jambo la kwanza ni mtu kupokea Injili, habari njema zinazobadilisha utu wake wa ndani. Miujiza sana inashughulika na utu wa nje. Mstari wa 40 Biblia inasema, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Kwa akawaeleza kwamba mambo mabaya yanaendelea katika kizazi hiki, mambo ya uasi, watu wanamwacha Mungu, kizazi chenye ukaidi, wanapewa maagizo wafate njia nzuri za Mungu, wamche Mungu, lakini kina ukaidi, kinafata mambo yake yenyewe, mambo ambayo wanaona ni mema wenyewe. Na Biblia inasema iko njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya upotevu. Kwa watu wanaona njia zao ni bora zaidi, lakini ndicho kizazi chenye ukaidi, wanaacha maagizo ya Mungu. Sasa Petro anawaambia jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Injili ya kweli ya Mungu itawaasa na kuwakumbusha watu waache njia mbaya na kumgeukia Mungu, na wala sio kwamba njoo upokee magari, na wala sio kwamba njoo upokee nyumba, na wala sio kwamba njoo utaponywa. Ni kweli Yesu anaponya, lakini kipaumbele cha kwanza ni mtu kupokea uzima wa milele, ni mtu kuacha njia mbaya, ni mtu kugeuka, kutubu, kubadilika, kumgeukia Mungu, kumgeukia Kristo, kuacha njia mbaya, kuiponya nafsi yake kwa ajili ya uzima wa milele. Na mstari wa 41 Biblia inasema, nao walilipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa siku ile ya kwanza kanisa kwanza wakahubiri Injili, waliokoka watu 3,000. Sasa wengine husema kuhubiri Injili au kueneza habari njema za ufalme ni kazi za mitume tu peke yake, kwamba zilikuwa za mitume tu. Tena wale 12, yani 11 jumlisha Matia yule wa 12 aliyechukua nafasi ya Yuda, Labda wengine wanasema na wakina Paulo mtume, labda au wainjilisti au manabii au walimu au wachungaji, hivyo kwamba hao ndio kazi yao peke yao kuhubiri habari njema. Kwamba hao ndio peke yao wakaeneze injili, kwamba hao tu ndio wahubiri injili. Sisi Wakristo wengine, watakatifu wengine, sisi wengine, hiyo sio kazi yetu. Watu wanasema hivyo. Watu wanasema hivyo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa habari ya kueneza injili, kwa habari ya kueneza habari njema za ufalme wa Mungu, jambo hili linamhusu kila mfuasi wa Yesu, kila Mkristo. Matendo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Kwa hiyo ikatokea adha kuu, ikatokea shida, kanisa likatawanyika. Biblia inasema wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, wakaondoka pale Yerusalemu. Biblia inasema isipokuwa hao mitume. Kwa wale mitume 12 walibaki Yerusalemu, lakini kanisa lote wengine, watakatifu wengine wote wa pale Yerusalemu, Biblia inasema walitawanyika. Mstari wa pili anasema watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Hapa Stefano aliyeuawa kwa kupigwa mawe kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya Injili. Watu wanakufa kwa sababu ya Injili. Watu hawaogopi kwa sababu ya Injili. Mstari wa 3 Biblia inasema Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Mstari wa 4 Biblia inasema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Nitarudia mstari wa 4, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Mstari wa kwanza unasema siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Kwa hiyo mitume walibaki Yerusalemu. Mstari wa 4 anasema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Kwa hiyo watakatifu wote, kanisa lote, wale waliotawanyika, haikujalisha, maana waliotawanyika hakuna aliyekuwa mtume hata mmoja. Mitume walibaki Yerusalemu. Kwa hiyo wale wote waliotawanyika walikuwa sio mitume. Kwa hiyo hao walihubiri injili, wote walihubiri injili. Walihubiri injili wote. Kwa hiyo kuhubiri injili ni kazi ya kila Mkristo ambaye ni kanisa, kila muamini, kila mfuasi wa Kristo ana kila sababu ya kueneza injili kwa namna moja ama nyingine. Yesu akawaambia, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Yesu anasema mtapokea nguvu, yaani hiyo nguvu itawapa ujasiri hata mahali ambapo Petro hapo kwanza hakuweza kustahimili pale alipoambiwa kwamba huyu naye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Tulimuona huyu Yesu, Petro kamkana Yesu mara tatu. Sasa Petro baadaye anapata ujasiri. Kwa sababu gani? Alimpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alishuka juu yake na akakaa ndani yake na akapokea hiyo nguvu. Hiyo nguvu ikampa ujasiri wa kustahimili katika maeneo yote, katika namna zote. Na ndio maana akaweza kusema Injili, akahubiri Injili kwa ujasiri wote na kumkiri Kristo kwamba ni Mungu, kwamba ni Mwokozi. Sasa nguvu hiyo mtaipata atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Leo hii mtu anasema ana Roho wa Mungu, ana Roho Mtakatifu, ana Roho wa Kristo, na bado anaogopa kuwaeleza wengine habari za ufalme wa Mungu. Mimi inanipa maswali mengi sana, inanipa shida. Mtu ana Roho wa Mungu ndani yake, lakini ana wasiwasi wa kuhubiri wengine habari ya Injili, kwa sababu ukipokea Roho Mtakatifu unakuwa na nguvu, anakupa uwezo, anakupa ujasiri, anakufundisha. Mtu anapoogopa inanipa wasiwasi, inanipa maswali mengi, inanipa kutafakari sana. Hauwezi kuwa na Roho Mtakatifu na ukabaki kama ulivyo. Roho Mtakatifu anambadilisha mtu. Roho Mtakatifu anampa mtu ujasiri. Roho Mtakatifu anamfundisha. Yesu akasema msijiulize ulize mtasema nini. Roho Mtakatifu atawapa ya kusema, atawasaidia. Yaani huwezi kuwa na Roho Mtakatifu na ukabaki kama ulivyo, ukabaki hapo hapo.
Yaani huyu Roho asikupe mimba kwa uweza wake. Namaanisha mimba ya kuhubiri Injili. Yaani msukumo wa kutaka watu wengine waijue kweli. Yaani Roho Mtakatifu asikupe msukumo ya watu wengine waokoke, kuwahubiri Injili ili watu wengine waokoke, msukumo wa kueneza Injili. Haiwezekani Roho Mtakatifu akuweko ndani yako asikupe msukumo kama huo. Kama ni kazi ya kanisa zima, ya kila muamini, kila Mkristo, kila aliyeokoka, kila kanisa. Yaani huwezi kutoa pesa na mali zako kwa ajili ya Injili. Haujaweza kumueleza mwingine, lakini huwezi kutoa pia pesa, huwezi kutoa mali yako, huwezi kutoa kwa ajili ya Injili. Yaani huwezi kupiga magoti na kuombea mavuno shambani watu ambao hawajaokoka ili waokoke. Yaani huwezi kupiga magoti kuombea watendakazi wa Mungu kule shambani, wahubiri, wamishonari, wainjilisti na watumishi wengine kanisa, kwa habari ya utendakazi kule kwenye shamba la Bwana. Anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Yaani wewe hauna mzigo hata wa kusema kupiga magoti kuombea kazi ya Mungu. Yaani huwezi kumueleza huyo ama yule habari za wokovu. Hapo ndipo mahali pa kupaangalia sana. Shida ya Mkristo kama huyu iko wapi? Shida iko wapi? Kwa sababu kuitwa Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo. Maana yake anafanya ya Kristo. Kipaumbele cha kwanza kwa Kristo kilikuwa na kinaendelea kuwa wakati wote, watu waokoke, watu kuokoka. Kwa kueneza Injili iletayo wokovu ni kipaumbele cha kwanza kwa kanisa, kwa Mkristo yeyote ambaye amempokea Bwana Yesu Kristo na ana safari ya kwenda mbinguni. Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Biblia inasema, anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Sasa Yesu alihubiri Injili kwa miaka takriban mitatu hivi. Tangu alipotimiza miaka 30, samahani, tangu alipotimiza miaka 30 mpaka pale alipomaliza kazi yake katika mwili. Alihubiri Injili mahali na mahali katika nchi ya Israeli. Yesu alifanya ishara na miujiza pia. Lakini baada yake kuna watumishi wengine walifuata na wamehubiri huku na huku mataifa mbalimbali, na watu mamilioni wameokoka kupitia utumishi wao katika Kristo. Na kazi kubwa sana hiyo pia wamefanya. Ni kazi kubwa sana hiyo wameifanya. Wapo kina Reinhard Bonnke wamehubiri sana Injili, watu mamilioni wameokoka, maelfu kwa maelfu. Ni kazi kubwa sana. Inawezekana ikawa ni kazi kubwa kuliko aliyoifanya Yesu, sina hakika sana. Ijapokuwa msingi mkuu wa kazi hii ya Injili Yesu alikwisha kuweka tangu hapo mwanzo. Inawezekana ni kazi kubwa, lakini Yesu alisema watafanya watu wengine kazi kubwa, naam, kuliko hata ile ambayo yeye aliifanya. Kwa tunaposoma neno hili tusiangalie tu kwamba kazi alizozifanya Yesu ni miujiza tu. Tusiangalie tu kwamba ishara na miujiza, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kutoa mapepo ni kazi pekee ambayo Yesu aliifanya. Kuna kazi nyingine ambayo Yesu alifanya tena, ilikuwa ni kazi ya kwanza. Na kazi hiyo ya kwanza ilikuwa ni kuhubiri Injili. Hizi miujiza na ishara ilikuwa ni kazi ya pili baada ya kuhubiri Injili. Kwa kazi ya kwanza kubwa ambayo Yesu alifanya ni kuhubiri Injili. Ishara na miujiza vilifuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Basi hii ni sehemu ya kwanza ya somo letu, kama nilivyosema kwamba tutagusia kwa habari ya Injili. Na tumeona kwamba Injili ni kipaumbele cha kwanza, ni kazi ya kipaumbele ya kanisa. Kanisa lenye uhai ni kanisa linaloongezeka kwa mavuno. Ndio maana kazi ya kwanza ya kanisa la kwanza ilikuwa ni kuhubiri Injili. Na Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume kanisa likaendelea, likaongezeka kwa idadi siku hata siku. Kule ndio kukua kwa kanisa. Na Yesu ametoa maagizo kuwahubiri mataifa yote, kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kwamba lengo watu wengi zaidi waokoke wamjue Mungu. Kwa hiyo Injili ni kitu cha kwanza. Na sehemu hii ya kwanza basi uendelee kukumbuka kwamba kanisa, kila Mkristo, kila ambaye ana safari ya kwenda mbinguni ana wajibu wa kuchukua nafasi kuhakikisha Injili inahubiriwa.
Rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, mtu yeyote unapopata nafasi ya kukaa naye ukiwa safarini au mahali popote, mpe hata neno moja mawili kwa habari ya huyu Yesu, kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa habari ya wokovu. Na wakati mwingine chukua nafasi yako nzuri, ombea kwa habari ya mavuno, kwa habari ambao hawajaokoka, ombea kwa habari ya watenda kazi, ombea kwa habari ya kanisa, ombea kwa habari ya Injili, ombea kwa habari ya mzigo wa Injili, mzigo ule ambao Roho Mtakatifu anauweka ndani ya watu kwamba watu waweze kuwa wasikivu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, mtu asipate kujiuliza uliza atasema nini. Roho wa Mungu mwaminifu atakupa cha kusema. Yesu akawaambia, wala msijiulize ulize mtasema nini. Roho wa Mungu atawapa neno la kusema. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kwa sehemu hii ya kwanza. Nikukaribishe katika video ya pili ambao tunaingia sehemu ya pili ya somo hili. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.